Mambo vipi Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza kabisa tafadhali subscribe na turn on notification. Moja ya trend zinazoendelea katika mitandao ya kijamii ni pamoja na msanii wa Konde Gang, si mwingine ni Ibraah. So Ibraah siku ya leo ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa kesho atakuwa na anaachia EP yake ambayo inafahamika kama Air Piano. So leo anafanya listening party pale Wavuvi Camp Coco Beach Dar es Salaam, lakini pia nataka nikusomee tracklist au nyimbo ambazo zinapatikana kwenye EP ya Ibraah ambayo inafahamika kama Air Piano. Wimbo wa kwanza ni Leo ambao ameshirikisha Harmonize, wimbo wa pili ni Amani, wimbo wa tatu ni Babe, wimbo wa nne ni Kopo, wimbo wa tano ni Nishalewa akimshirikisha DK, lakini wimbo wa sita ni Tano, wimbo wa saba Mtaa. So hizo ni nyimbo ambazo Ibraah ameamua kuziandaa katika EP yake ambayo inafahamika kama Air Piano. So ndani tutegemee kuona kuna mchanganyiko wa radha nyingi sana. As you know, Air Piano huenda labda kukawa na mapiano au na Bongo Flava na Afrobeat pia tunaweza tukazipata humu ndani ya EP ya Ibraah. Nataka nikusomee ambacho Harmonize ameweza kumdedicate kwa msanii wake ambaye ni Ibraah. Nataka nikusomee kama ifuatavyo. Proud of me you bro, akamtagi Ibraah hapo, you made big impact 2024. Hujaiheshimisha tu Konde Gang peke yake, umeheshimisha wote ambao wanasapoti harakati zako day one. Big respect, will celebrate you tonight at Amelda kwa kuwa ni tukio lako na you big now. Wafike wadau na marafiki zako, let's get drunk and part tonight after part Wavuvi Camp till morning we najiona kabisa leo. I'm so happy for you brother. Song namba 1, kama unamkubali Ibraah nione makopa hapo chini, ishara ya heshima. So haya ni maneno ambayo Harmonize ameweza kumwandikia Ibraah kuwa anaheshimu kile ambacho anakifanya, na anasema Ibraah ana mchango mkubwa sana katika Konde Gang, amewaheshimisha Konde Gang na pia wote wanaosapoti muziki wake. Hiyo inakuwa ni EP ya pili ya Ibraah. Yes, as you know, Ibraah alivyokuwa anaanza katika Konde Gang alitoa EP na hiyo inakuwa ni EP ya pili kabisa, lakini tutegemee kuona makubwa kabisa, na hiyo itafanyika leo listening party, lakini siku ya kesho nyimbo zitakuwa on air, zote zinaweza kuachiwa kwenye maduka yote ya kuuzia mziki. As you know, Ibraah amekuwa ni msanii ambaye kwa sasa anapata collaboration nyingi kutoka wasanii wa Bongo Flava. So naona kama Konde Gang wamefanya reformation, yani wamerekebisha kidogo sheria zao katika utoaji wa kazi ambazo zinamruhusu Ibraah kuweza kufanya collaboration na wasanii ambao wapo nje ya Konde Gang. Kwenye game ni kitu kizuri sana kwa sababu kitafanya Ibraah aweze kuongeza ukubwa wake na pia impact katika game letu la Bongo Flava. Yes, hii ni KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Imekuwa ni muda Ibraah hajatoa ngoma yake ya pamoja, lakini ameachia ngoma yake ya mpya siku ya jana na anazidi kufanya vizuri katika maduka mbalimbali ya kuuzia mziki. Na hii ni KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section, na pia unaweza ukalike na kushare video. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time. Ciao.